Hello, karibu Rick Media, sehemu pekee ambayo unapata stori zote za burudani ndani na nje ya Tanzania. Ni kwa sababu tu hii ndio Entertainment Chamber. Mimi naitwa Jerry, Sarafina Jerry. Unaweza ukanicheki Instagram kama Sarafina Jerry Official. Lakini pia leo kupitia E-Trending ya Rick Media nataka tumzungumzie chui mmoja kutoka pande fulani hivi za Green City, RAYVANNY Vivan Boy kutoka Usafini. Yeye yupo tayari kuwasaidia watu wengine kwa sababu yeye tayari ishapewa msaada wa kutosha. Sasa anajiona kabisa kwamba yuko tayari kuwasaidia na watu wengine wafike pale. Anawasaidia vipi? Endelea kukaa na mimi, nitakuja kukuambia vizuri kuhusiana na RAYVANNY. Kumbuka niko na Tecno Mobiles Tanzania ambao wao wananipa shavu la kutosha na wao wamekuletea bidhaa mpya sokoni inafahamika kama Tecno Camon 16. Ukitaka kupiga picha kali, ukitaka ubora wa simu yako janja, basi watafute Tecno Mobiles duka lolote la Tecno Tanzania nzima, au pita kwenye Instagram account yao, wanafahamika kama Tecno Mobiles Tanzania. Lakini pia niko na Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops original kabisa. Unataka kifaa chako cha kompyuta, unataka kompyuta yako, laptop, basi waone Lifeline Technology ambao wao Instagram wanafahamika kama lifeline_tz. Lakini pia napewa shavu la kutosha kutoka kwao Victor Electronics. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya umeme vya majumbani pamoja na maofisini. Unataka fridge, unataka pasi, unataka air conditioner na vitu vingine vyote vinavyotumia umeme, basi waone Victor Electronics. Au unaweza ukapita kwenye Instagram account yao, wao pia wanafahamika kama Victor_Electronics. Kila kitu kitakuwa kimekaa mahala pake, alafu utakuja tu kunipa feedback kwamba bwana, kile ambacho nilikipata kutoka kwa Victor Electronics ni OG, lakini pia kinanipa raha kwa sababu na enjoy, nimepata kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Bwana, kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba leo kupitia E-Trending nataka tumzungumzie RAYVANNY, chui mmoja kutoka Mbeya. Ushanielewa eh? RAYVANNY bana, yana makubwa yake ambayo tayari kayafanya kwenye muziki. Kwanza ndio msanii pekee ambaye anamiliki tuzo ya BET Tanzania nzima, sijui unanielewa? So ana historia fulani kwenye muziki wake. Kwenye takwimu ya juzi iliyotoka kwa Boomplay, takwimu za mtandao wao wa kusikilizia muziki kwa mwaka 2020, yeye pia kwa Tanzania ndio msanii wa kiume aliyeongoza kusikilizwa zaidi kupitia mtandao wa Boomplay. Kwa hiyo ukimzungumzia RAYVANNY, unamzungumzia mtu ambaye tayari muziki wake una historia fulani fulani unique ambazo tayari ameziweka. RAYVANNY ni mtu ambaye ana kolabo nyingi pia za nje ya Tanzania. So kwa makubwa kama hayo, lazima tu atakuwa na yeye anahitaji kuwa push watu wengine, na hiki kitu si kigeni sana kwetu wala si kigeni sana kwenye muziki, kwa sababu sio RAYVANNY peke yake ambaye atakifanya au anatamani kukifanya, lakini pia kuna wasanii wengi ambao walishakifanya. RAYVANNY anafanya kama marudio tu. RAYVANNY bana yupo tayari kufungua lebo yake ya muziki, na according to him ni kwamba mwaka 2021 lebo yake itakuwa tayari, na anaiona mbali sana lebo yake ya muziki, though haijawa wazi kama itaitwa RAYVANNY Gang au itaitwa RAYVANNY Music, we don't know. Yeye mwenyewe hajatoa jina officially, lakini maendeleo ya ofisi yake anayaonyesha. Na kupitia Insta story yake ameposti kama video fulani hivi ambayo inaonyesha nyumba. Kuna nyumba ambayo kwa watu wengine tumeitafsiri kama hiyo sehemu ndiyo sehemu ambayo itakuwepo lebo yake au ndio makao makuu ya lebo yake, yani headquarter. Though hatujafahamu hii ni sehemu gani, lakini yeye mwenyewe anasema lebo yangu itaenda kuwa fire kwa mwaka 2021. Kaweka emoji fulani za mioto mingi sana. According to him ni kwamba lebo iko tayari kwa asilimia fulani, kwa sababu ukiangalia sehemu ambayo anaonyesha ni kama jengo fulani hivi la kishua kabisa. Huenda hiyo sehemu ndio ikawa makao makuu ya lebo yake, na hii inaenda kuwa kubwa na inaenda kutengeneza headline nyingine kutoka kwa RAYVANNY, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa tunamuona, yani amekuwa kwenye game tangu anaanza kipindi hicho na ngoma yake ya Kwetu, japo ana ngoma zake nyingine nyingi alizozifanya kabla hajatambulika zaidi Tanzania, yani kutambulika kuwa kwenye wasanii A-list wa muziki Tanzania. Tayari ana ngoma zake nyingine, lakini tangu kwenye ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye mainstream, nazungumzia Kwetu, ni mtu ambaye tunaona hatua zake, ni kama mtoto ambaye anaanza kwa kukaa, then anatambaa, then anatembea. Sasa hivi RAYVANNY anaenda kukimbia, yani kama kutambaa alishatambaa, kama kukaa Alishakaa, kama kutembea alishatembea. Sasa hivi anachokifanya RAYVANNY huku ni kwenda kukimbia. Kwa hiyo kila la heri kwa RAYVANNY, na yeye sio msanii wa kwanza kufanya hili, kwa sababu nishakwambia mara ya kwanza kwamba kuna wasanii wengine wengi ambao walifanya hivyo. RAYVANNY ambaye leo anazungumzia lebo kwamba anaenda kufungua lebo yake, ni msanii ambaye yuko kwenye lebo tayari, yuko kwenye lebo na wote tunafahamu kwamba yuko chini ya lebo ya WCB, Wasafi Classic baby. Kama utakumbuka kwenye moja kati ya interview za Diamond Platnumz alisema kwamba RAYVANNY pia atakwenda kufungua lebo yake, na RAYVANNY anaungana na maneno ya Diamond kwamba lebo yake itaenda kuwa lebo kubwa kwa mwaka 2021. Si RAYVANNY peke yake, yani kutoka kwa RAYVANNY kwenda kuanzisha lebo yake, sijui kama yeye atatoka ataenda kuanzisha lebo yake akawe chini ya lebo yake au ataendelea kuwa kule, we don't know yet, lakini kama atafanya hivyo kutoka na kwenda kuanzisha lebo yake, hii itakuwa inaikuza lebo ya WCB, lakini pia inamkuza yeye kama yeye, kama tayari kaweka misingi yake vizuri, basi hii inaenda kumkuza vizuri kimuziki wake na inaenda kumpa heshima nyingine kwenye muziki wake. Yeye ataungana na Harmonize ambaye yeye pia ni firstborn wa WCB, au unaweza nikasema ni msanii wa kwanza kusimamiwa na WCB, kutangazwa kama yeye ndiyo amesainiwa pale chini ya WCB. Yeye pia alipoona hatua yake ya kukimbia imefika, basi aliamua kuanzisha safari yake nyingine, ambapo alitoka WCB na kwenda kuanzisha lebo yake mwenyewe ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, na lebo yake tayari ina wasanii kama wanne hivi ambao wanajulikana sasa hivi. Namzungumzia Ibra, namzungumzia Country Boy, namzungumzia Kili pamoja na Chidi ambao wao pia wako chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Kumbuka Harmonize yeye pia anasimamiwa na lebo yake mwenyewe ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo kama RAYVANNY ataenda kufungua lebo yake mwenyewe, anafanya lebo ya WCB izidi kukua, kwamba imetoa watu ambao watu nao wameenda kuwatoa watu wengine. Kwa mfano sasa hivi we proud of WCB ilimtoa Harmonize, Harmonize amewatoa kina Ibra. Kama Ibra ndo anamtambulisha kwenye game yeye kwa mara ya kwanza, tulikuwa hatumjui Ibra. Kwa hiyo Ibra ni kijukuu cha WCB, yani kutoka kwa firstborn wa WCB ambaye ni Harmonize, yeye kaenda kumweka mtu mwingine kwenye ramani ya muziki wa Tanzania ambaye ni Ibra. Kwa hiyo hizi sifa zote pamoja na shukrani zote tutazipeleka WCB. Hivyo hivyo kwa RAYVANNY, kama atakuja na msanii mwingine ambaye atamtambulisha kwa mara ya kwanza kwenye muziki wa Tanzania, shukrani pia tutapeleka shukrani baadhi kwa WCB kwa sababu wao ndo walimpa nafasi RAYVANNY. Leo hii anajiona pia anaweza kuwapa nafasi watu wengine, na sio peke yao kama nilivyokuambia waliofanya hivyo. Wapo watu kama wakina Wizkid kutoka Nigeria, yeye pia mara ya kwanza alikuwa chini ya lebo ya Bank W, lakini baadaye alikuja kutoka na akaenda kuanzisha lebo yake mwenyewe ambayo pia inafanya vizuri sana sana na inasimamia wasanii. Tunaona kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya project wako chini ya lebo ya Starboy ambayo inamilikiwa na Wizkid ambaye yeye pia alikuwa chini ya lebo nyingine. Hata tusipoenda mbali Nigeria, hapa hapa Tanzania tuna Chin Bees, yeye pia alikuwa chini ya lebo ya Wanene Entertainment, lakini akatoka akaenda kuanzisha lebo yake Bees Gang, na still mambo yanaendelea. Kwa hiyo ukiona hatua ya kukaa umeipita, ukatambaa, ukainuka, ukaanza kusimamia, ukatembea, unaanza kukimbia, basi kimbia, alafu washike na wengine ambao wanatambaa, let's say, na wao wapate njia nyingine waanze kukimbia. So RAYVANNY kama ataenda kufungua lebo yake na ikafanya vizuri, itakuwa ni matunda ya muziki wa Tanzania kukua, na itakuwa ni sifa pia kwa WCB kwamba wanatoa watu ambao wao pia wana uwezo wa kuwashika watu wengine, na hao wanaenda kuanzisha lebo zao nyingine zinashika mikono watu wengine. RAYVANNY tayari aishafanya mafanikio yake kwa WCB kwamba ametoa extended play pale Flowers ambayo pia imefanya vizuri, ametoa ngoma nyingi kali, na mpaka sasa hivi tunaongea RAYVANNY ana hit song nyingi sana kwa Tanzania, nyingine ambazo bado zinaishi, nyingine wakati wake ulipita, nyingine anaendelea kuzitoa. Sasa hivi anatamba na ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Woza, ambayo huko ndani amemshirikisha Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa RAYVANNY kama anaenda kuanzisha lebo yake na amejipanga vizuri, inabidi tumpe hongera kwa sababu hicho ndo kinachotakiwa. Hauwezi kukaa sehemu moja ambayo ulianzia hapo hapo. Hata kwa mtoto ambaye yuko kwa mama yake sasa hivi, kuna kipindi kitafika ataenda kujitegemea. Kwa hiyo big shout kwa RAYVANNY kwa sababu ameshaona tayari anaweza kuwashika mkono watu wengine na yupo tayari kuanza safari yake ya muziki na watu wengine tena sasa hivi kupitia lebo yake ambayo jina bado hatunalo mpaka sasa hivi, lakini As soon as possible tutalipokea, kwa sababu mwaka 2021 tunaongelea wiki ijayo. Wiki ijayo ndo mwaka mwingine, na yeye mwenyewe anasema lebo yake ataenda kuiachia mwaka ujao 2021. So huyo ndo RAYVANNY Vivan Boy, unaweza ukamuita Chui himself. Big shout kwako RAYVANNY na wote ambao wanaanzisha movement za kuwashika mkono watu wengine. Hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Jerry Sarafina Jerry. Usisahau kutucheki Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media underscore TZ. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kulike, comment pamoja na kushare na washikaji wengine. Tunafahamika kama Rick Media. Asante kwa Tecno, asante kwa Lifeline Technology, lakini pia asante kwa Victor Electronics kwa kunipa shavu la kutosha mpaka kukusogezea story hii hapa. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.